Sasa ndio imeanza.
Oh, yenye anamuuliza si ndio hiyo? Si huyu adili na huyu kwanza.
Si tuanze? Ah, tuanze tu. Yetu ni haraka.
Nikisikia ama Kiswahili?
Kiswahili.
Sawa. Clip tu hapa. Clip. Sawa.
Sawa.
Hivyo mtazamaji, wakati ambapo tumeweza kumaliza shughuli hizi, naweza kumkaribisha nyumbani. Yupo nyumbani Mary Moraa. Karibu sana. Umeweza kushuhudia talanta chipukizi hapa, najua kwamba wewe ni bingwa siku zote. Labda mashindano umeyaonaje?
Kulingana na venye mashindano ya leo ilikuwa imealikwa na Athletics Kenya. Imekuwa mzuri and it is a big event yenye imerudi hapa. Imekuwa a long time tukipata event kama hii. Like I can say like 4 to 5 years hatujaipata cross country, but finally today ilikuwa hapa. Tumefurahia na although hatujapata mashabiki, I don't know why. Mbona watu wamekaa nyumbani na uwanja iko empty, hawajafika. But it is normal this today it's a Sabbath day. Unaweza pata watu wameenda church, hawakuja kushuhudia, but tumeenjoy na maybe tupatane track and field ikikuja, maybe Gusii Stadium ama Kisii University huko tutapatana.
Kuna wanariadha wengi tu kutoka hapa Kisii, labda hizi talanta vile umekuwa ukizishuhudia Kisii, unaiona wapi upande wa riadha?
I can say we are somewhere in sports because if I see the likes of Nyantika Maiyoro, Charles Masati, hao ni wale watu wa kitambo wenye walikuwa wanakimbia, then Irene wakakuja, then sisi ndio sasa tumekuja and we are nurturing the young ones wenye wanakuja, so I can say tuko somewhere na tutawanaja wenye wako na talents, at least pia sisi kama Wakisii tusikike tuko somewhere.
Na wakati huu sasa tushapata hata wadhamini wakijitokeza kwenye riadha, labda ili unalizungumziaje? Kwa sababu wakati wenu mkianza hizi shughuli hawa sponsors hawakuwepo.
Naweza sema ukiwa na discipline hutakosa sponsor. Na ukiwa umejituma, uko na your own principles, unasema I have this goal, nimetarget kufanya kitu fulani, huwezi kosa kupata hiyo support yenye unafaa kupata. So niseme mimi kama Mary Moraa nilikuwa nakimbia na sikuwa nikiwa primary, high school, ndio at least nilipata principal mwenye alianza kunipea support. After kumaliza form 4 then ndio nikapata hiyo support from Nike reason, nilijituma na nikaleta matunda yangu ikaonekana, ndio nikapata hiyo support. Huwezi kaa useme eti unataka support, inakuanga ngumu, so lazima ujitume.
Na labda ukiangalia ile kamera, we kama bingwa wa mita 800 na zaidi ya hapo, unafanya kipi kurudisha mkono nyumbani Kisii, angalau kuleta na kuinua hizi talanta za chipukizi wanaokuja wakati huu?
Naweza sema we have a plan to open an talent academy within Kisii County and the Nyamira County because sisi wote ni wa Kisii, so lazima tujaribu kubalance hiyo kitu. So we have a plan to open an talent academy maybe kufikia Juni hapo tutakuwa tumeagree venye tutafanya.
Na labda mwisho, himizo lako kwa hawa chipukizi ni lipi? Kwa sababu kuna yule ambaye atataka kuwa Mary Moraa siku za usoni.
Kitu yenye naweza waambia wakuwe na discipline na wajitume, then wa work hard, kila kitu itakuwa sawa. So long as kama sisi ladies tunakuanga na challenges mingi, ile ya kudanganywa, unaona umeenda huku unawacha kitu yenye unafanya, at least yenye inaweza kusaidia in future ukuwe somebody. So naweza waambia wajitume na watie bidii, kila kitu itakuwa sawa.
Asante na siku zote endelea kupeperusha bendera ya taifa la Kenya.
Thank you.
Hivyo basi mtazamaji, leo hii tumekuwa tukizungumza na wengi tu mabingwa na tutakuwa tunapiga gumzo bado na zaidi ya wengine ambao watakuwa wanatujuza mipango yao baada ya hapa, kwa sababu watakuwa wanaingia kwenye mashindano ya kitaifa tukiwa kwenye safari ya kuelekea Tokyo. Mie ni Kefa Nengo Bosire.